And herding pigs along March to Gakoe village in Mangu, that's in Kiambu County, where they staged the demonstrations protesting the higher cost of living and farm inputs. They claim a sack of feed for their livestock has risen by hundreds of shillings. Some threatened to quit farming activities faced with the higher cost of doing business. A section of small-scale farmers said they now prefer to sell their milk to brokers. They also threatened to boycott commodities upon which VAT has been imposed.
Wanasema tusiongezee mayai bei, wanasema tusiongezee maziwa bei, na hapo kwa chakula, kwa feeds zenye zinatumika na kuku na ng'ombe tayari wametuongezea VAT. Sisi si kama watu wa factory ambao wakiongezewa VAT na wale wanauzia wanafanyiwa kitu inaitwa return, wanarudishiwa hizo VAT zao. Sisi wakulima ukinunua gunia moja shilingi 200, 2900, hakuna mahali utakutana na mtu akurudishia VAT ile ulikuwa umepewa.
Kama raw material iko na VAT, sisi tumeshikwa. Ile bei tulikuwa tunauza mayai inafaa tupandishe sasa, sababu kupata ile pesa ya VAT, ile VAT wanakata kwa sisi, ikiingia kwetu sasa sisi hakuna.